Constable.
Unatumia muda, unatumia commitment. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe tujitoe, sisi wenyewe tufanye namna yote. Kila Mtanzania unachoweza. Ukiona Mtanzania mwenzako anapambania haki, anafungua live, nenda msapoti, toa mchango wako, fanya chochote unachoweza, posti, fanya namna yoyote ambayo unachoweza. Tusikubali hizi propaganda za hawa watu ambao wanakuja kutufitinisha, ambao wamepewa mabilioni na mapesa na mapesa kuja kuhakikisha kwamba sauti hizi haziwezi. Sisi tunawaambia haturudi nyuma, tutazungumza usiku, tutazungumza mchana, tutafungua live usiku wa manane inavyowezekana, popote pale tutakapokuwa. Wakifunga tutafungua, wakifunga tutafungua, mpaka na wenyewe hizo pesa wanazonanii, mpaka hizo pesa ziishe na mpaka uhuru wa kweli ambapo utakaopatikana. Ushauri wangu wa mwisho kwa Trump, ushauri wangu wa mwisho kwa Trump, kama ananisikiliza Trump, mimi nakushauri kitu kimoja. Saa hizi unapokuwa unazungumza, nafikiri kama Jay na nani walizungumza kitu kizuri sana. Jaribu kuwa na timu ya watu ambao wanaweza wakakushauri. Hata ukizungumza unaweza ukatoka hata mara moja kwa mwezi, mara mbili kwa mwezi, lakini wewe ni brand kama watu wanavyosema. Ni kweli ni brand.
Hebu mpigie tarumbeta hapo kidogo tafadhali.
Unatakiwa Trump saa hizi, kitu cha kwanza, hata siku ile kuna live nyingine niliongea nikakwambia usijihusishe sana na watu wengine ambao saizi huwafahamu huko ma club house manini manini manini.
Tarumbeta tafadhali.
Watu ambao unawafahamu, maintain watu hao hao ambao unawafahamu. Sio kila sehemu ni ya kuweza kuingia, sio kila sehemu ya kuweza kuingia, au sio kila muda unatakiwa kuongea. Wewe ushakuwa ni kama rais wa TFF, wewe unatakiwa uongee katika sehemu maalum, muda maalum, kama ndani ya mwisho wa mwezi tunakaa wote tunakuja tunamsikiliza Trump anahutubia.
Safi sana.
Unahutubia taifa kulingana na mambo mbalimbali, una address taifa kwamba moja mbili tatu hivi na hivi na hivi na hivi. Sio kwamba leo kesho unaenda live, kesho kutwa unaenda live, kesho kutwa no.
Safi sana kijana.
Lazima pia ujipange, uwe systematic, utafute timu ambayo inaweza ikakushauri.
Humo humo, safi kweli kabisa.
Ile mambo ya Clubhouse kule, ingia, lakini achana mabishano ya watu ambao hawapendi haki. Saizi atubishi, mimi sina muda wa kubishana saizi kumwelewesha mtu eti kuua ni dhambi, kuua sijui nini, afu unabishana na huyo mtu unamwambia kwamba sio hivi na hivi. Kama mtu hataki kufata haki, huyo ni muuaji. Hakuna haja ya kubishana naye, hakuna hata haja ya kuzungumza naye. Mimi Trump, naomba nikupe tu huo shauri, arrange nani zako kama unalihutubia taifa, muda maalum ambao unalihutubia taifa, tunaweka na matangazo kabisa kwamba leo tunaenda kumsikiliza rais wa TFF anazungumza nchi nzima. Ndio tunataka hivyo, kwamba unapokuja ni systematic kwamba rais wetu wa TFF leo yuko anahutubia taifa, labda ndani ya mwezi, labda mara mbili ndani ya mwezi, labda mara tatu, katika ishu maalum. Tunataka iwe hivyo kwa sababu huko tunakoenda wewe umeshakuwa mkubwa. Hii habari ya kuingia Clubhouse unaanza kubishana na UVCCM, hiyo achana na huo muda. Huo muda bora utumie ulale, upange material namna gani unakuja kivingine. Yaani wewe ni kuja kutoa report. Wewe ni kuja kuaddress taifa kwamba vijana tunaelekea wapi, vijana tunafanya hivi, tufanye nini, michango yetu tupeleke wapi. Basi lazima
Hapo nijazie hapo bwana siasa, samahani kidogo katiza ndugu yangu. Akumbuke kitu kingine kwamba anapozungumza yeye ni wapigania haki wote ndio wanazungumza, hilo afahamu, anabeba brandi ya wazalendo wote, unaelewa? Kwa hiyo yeye anapokuja kuzungumza anakuja kuwakilisha maoni ama mtazamo au taarifa ya majenzi au vijana wote wapambania haki, sio yeye anazungumza.
Taifa.
Hilo inabidi aweke, yani azingatie sana hilo.
Kwa sababu umesema vizuri kaka J, kwa sababu watu wengi sana wanamfuatilia Trump saizi. Watu wengi sisi tunamfuatilia Trump saizi.
Sana sana.
Kwa sababu ukitoka dakika 2 leo unafungua sijui unazungumza. Dakika 3 haijaisha unafungua unazungumza. Tunahitaji kiongozi wetu tu usikilize maoni yetu. Tafuta timu ambayo inaweza ikakusaidia, kina Ruvas wako hapo, kina... Tena unatakiwa hata hiyo hotuba unajaziwa vitu.
For sure.
Sijui kama unaelewa. Nafikiri mimi naomba niishie hapo. Kitu kingine wa Tanzania, kama umekata tamaa ni bora ujinyonge.
Nawasikiliza ndugu zangu, nawasikiliza.
Kama umekata tamaa ni bora ujinyonge, ufe, upotee. Hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Mapambano yaendelee usiku na mchana. Hawa watu, hawa wachawi, dawa ya mchawi ni kusali zaidi, ni kumpiga maombi, ni kumpiga, ni kumbutua kwa namna yoyote ile inavyowezekana. Mungu awabariki, mapambano yanaendelea. Mimi naachia mtu mwingine hapo akaweze kuzungumza. Asante.
Trump, nikwambie kitu. Nitaongea nawe kwa mafumbo. Listen. Kuna watoto wawili ambao wali watoto wa Yafet. Nafikiri kama nilisoma kile kisa cha wale watoto wawili. Baba alilewa. Aha. Alivyolewa mtoto mmoja alimcheka sana baba. Ah, baba umelewa. Baba alikuwa ameacha maungo wazi. Sio, unanielewa eh? Lakini mtoto mmoja kwa hekima akaja tu pale akamvisha nguo baba yake. Kwa hiyo baba kulewa haina tiketi ya mimi kumcheka, sababu ni babangu, nimetoka kiunoni mwake. Naongea kwa kodi, kama utanielewa nielewe, kama utanielewa ni sawa. Kwa hiyo baba yule alivyolewa, yule mtoto ambaye alicheka hakuwa na authority yote ya kumcheka babake. Alikuwa anamaanisha hivi, hata kama baba atakuwaje, ni baba, tumetoka kiunoni mwake, sio? Unaelewa? Kuna namna fulani tu ambayo utaweza kumfata na sio kipuuzi puuzi tu, unanielewa eh? Kuna namna ya kuweza kumaddress baba eh? Sasa yule mtoto mwenye hekima alienda akamvisha baba nguo. Ni baba yake amefanya mambo ya aibu aibu, lakini akachukua nguo akamvisha. Yule mtoto hakujua kwamba, alizani kwamba kwa kuwa baba udhaifu wake wa kulewa, akiongea neno lolote alitanipata. Sio kweli, sio kweli. Kwa hiyo kuwa baba na kuwa na udhaifu fulani hainipelekei kuniondolea ubaba, bado ni baba pale pale. Umeelewa eh? Kwa hiyo take this word, hapo itakusaidia sana. Mchango wako ni mkubwa.
Umeeleweka sana. Nimekuelewa.
Yeah. Nashukuru sana. Mchango wako ni mkubwa sana na nime step back nyuma, sija kuzingatia sana kipindi hichi fulani, sababu nilikuwa natamani sana ubadilike. Nafikiri umenipigia simu mara nyingi kama umenotice hicho kitu. Ila to be honest, nathamini mchango wako na I love you so much my brother, na mimi kama mimi nitakuheshimu. Nitakuheshimu kama kiongozi ambaye umesimamia kwenye hii mission na wala sitachukua utukufu wa aina yoyote, umeelewa? Ndio maana nimekuwa Bennett na kushauri fanya hivi na hivi hivi na hivi na hivi. So una access hiyo na una kibali hicho kizuri sana, umeelewa? Usicheze na kibali ambacho kiko ambacho Mungu ameweka juu ya mtu. Yaani hata ufanyaje mwanangu hautakuwa Trump. Elewa? Yaani hata utapambana, huwezi kuwa Jay. Utapambana ubinuke, huwezi kuwa Nuru. Kwa hiyo kuna identity Mungu amempa mtu kivyake vyake. Hata upambane huwezi kuwa kama yeye. Inatakiwa yeye kwa kuwa ile kitu Mungu ameweka ndani yake. Yaani hata kama ni mbaya kiasi gani, lazima atimize ile mission kwa namna yoyote ile, hata kwa mazabe mazabe. Yes. Aha. Hatucheki karibu. Hatucheki ni nani? Follow hizi account hapa juu jamani, watu 200, 200 kasoro watu 20. Naombeni tu follow hizi account zote hapo juu. Tu follow hizi account hapo juu wote. Hatucheki karibu. Hatucheki ni nani?
Ucheki si One Love huyo. Utakuwa One Love nadhani.
Ni nani? Ni One Love?
One Love huyo.
Aya, ni mute dogo. One Love.
Abe.
Ujambo?
Sijambo kabisa. Shikamoni wote wakubwa. Wadogo, habari zenu? Sijui kama kuna wadogo hapa hata sielewi.
Marhaba.
Aya, watu wote follow ni account ya nani? Ya One Love.
Bana Nuru, before hajaendelea, hebu piga tarumbeta mbili tafadhali. Nafurahi sana, nasikia furaha. Kumbe ni yeye bana. Hebu piga hizo tarumbeta hata mbili tafadhali kwa ajili yangu tu.
Ah, kwa kuwa sawa.
Shukrani sana.
Follow hii account watu wote. Follow hizi account watu wote. Alafu mwamsheni mzee jamani, mwamsheni ni weni. Yuko wapi mzee?
Atakuwa yupo kwenye live za safari kule. Mi nashukuru kwanza kwa kunipa nafasi. Kitu nachoweza kusema ni kwamba lazima mapambano yaendelee, yaani yote na yote, haijalishi tunapita wapi, tunapitia nini, lakini mapambano lazima yaendelee kwa namna yoyote. Tunafanya kila kitu, Kila kitu tunachokifanya kwenye hizi harakati ni kwa sababu hatupendi uongozi mbovu uliopo sasa hivi uliojiweka madarakani pasipo kuchaguliwa na wananchi. Tunahangaika usiku na mchana, tunakesha, tunahangaika huku na kule. Yote hayo ni kwa sababu tu kutafuta ni namna gani tunaweza kupambana na hivi na hawa viongozi haramu ambao wamejiweka madarakani kwa damu. Kutoa roho ya mtu sio kitu kidogo kama wanavyofikiria wao. Sio rahisi. Kwenye Biblia imeandikwa mtu mmoja akitubu duniani ni sawasawa na watu 1000 wanakuwa wameokoka kupitia yeye. Kwa hiyo sasa wewe unapotoa roho ya mtu mmoja ujue kama umeua watu 1000. Kwa mujibu wa Biblia ndio inavyoongea hivyo. Kwa hiyo sio vitu vya kuchukulia simple kama wanavyochukulia wao. Wanasema wao hatutaki muongelee sijui kuhusiana na mambo ya tarehe 29. Katika kitu hakisauliki na katika kitu hakiishagi ni msiba. Haijalishi mtu amekufa kwa namna gani. Iwe amekufa kwa magonjwa ya kawaida, hata kama mtu alikuwa amesafiri yupo nchi ya mbali, akirudi lazima ataanza kulia upya kwa sababu siku ya msiba hakuwepo. Kwa hiyo mtu anapotuambia kwamba tunyamaze kimya, tusiongelee mambo ya tarehe 29, no. Na hata kuhangaika kote tunavyohangaika, mleo mara uko hapa, kesho uko hapa, yote hiyo ni kutafuta ni namna gani utapata, yani utapata yani mafanikio, yani utapata sehemu ya kutulia na kupiga nondo vizuri ili kuendelea kumshambulia CCM. Kwa hiyo kitu mimi ninachoweza kusema ni kwamba hatupaswi kunyamaza, hatupaswi kukaa kimya, lazima tuendelee na mapambano kwa namna yoyote ile. Haijalishi hayo mapambano unayafanyia wapi. Hata kama ni chumbani kwako unao uwezo wa kufanyia mapambano ukajirekodi kama wanavyojirekodi wakina Trump, wakina Chuga, fanya posti, ujumbe tayari unafika. Haijalishi utafanyia wapi, kwa sababu ili mradi tu ujue kitu unachokifanya kinamlenga nani. Kitu unachokifanya kinamlenga kumtoa CCM madarakani. Basi hilo ndo jambo la muhimu sana. Umeona? Kwa hiyo mimi niseme tu mapambano yaendelee. Sisi tupo na mapambano lazima yataendelea. Na Bigo Live tunaendelea nayo kama kawaida, tutaendelea kuwepo kwa sababu kule ni sehemu pia nzuri ya kupiga nondo. Ambaye anahitaji tunawakaribisha sana. Jiunge, zima location zako, ingia kule, piga nondo, tunaendelea.
Ah, mimi nafikia wapi sijui.
Tunaziposti, tunarekodi, tunaposti Instagram, tunaposti kila mahali.
Ah, mimi kwani nitashika chuma sasa.
Yaani TikTok tunaingia, Bigo Live tunaingia, kule wapi Instagram huko kote tunaingia, Clubhouse, X kote, yani ili mradi tu mtu unayemuwinda hapa ni CCM.
Hapa mzee sishiki chuma mimi. Atapata nguvu kwa kidole. Hivi kupiga tochi jivipi?
Mtu anayewindwa hapa ni Samia. Mtu anayetakiwa atolewe hapa ni Kikwete na genge lake la mauaji.
Na mimi naeka nani tu aje hivi.
Watu wanaowindwa hapa ni Muliro pamoja na Mafwele au wauaji wanaobaka watu, wanaofila watu, vijana saizi hakuna.
Hii hanga ya chuma hii. Nasikia hanga ya chuma na kwenye kitanda changu na cheni.
Kwa hiyo vitu vyote tunavifanya ni kwa sababu hiyo tu. Hakuna mtu anayefanya kitu kwa sababu ya nini wala nini. Ni kwa sababu ya mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu ni mabaya.
Nadunga hapa na hapa. Na vitu tu.
Kwa hiyo mimi niongee tu hayo machache. Asanteni sana, nashukuru. Karibuni kwa mtu anayehitaji kujiunga Bigo Live ajiunge, ni simple sana. Kila mahali tunapaswa kupiga nondo. Ukiona TikTok hakuna live, kule tunakuwepo live masaa 24 tupo. Hata sasa hivi tupo pia. Kwa hiyo karibuni sana kila mahali, ili mradi tunachohitaji ni kumtoa Samia madarakani basi. Asanteni.
Okay guys, follow hizo account. Trump ameenda wapi? Follow hizo account tafadhali, follow ni account. Ushindi karibu.
Nashukuru, nashukuru. Nawasalimia kwa jina ya Jamhuri ya Muungano wetu wa Tanganyika.
Samia uwawe.
Samia uwawe.
Wewe sema kazi iendelee, tunasema Samia uwawe.
Kabisa kabisa, Samia auawe tena kikatili.
Samia uwawe. Iko wazi. Ndugu zangu, kuna point nasikia zinaniumiza sana mpaka nashindwa nianzie wapi.
Tapika tapika bro.
Ambao ametengeneza mkakati wa kukuua makusudi mpaka akakutambia akasema hakutokuwa na nywinywinywi wala nywinywinywi, na akafanya hivyo.
Anatengeneza mkakati mwingine tena mara baada ya kukuua, anatengeneza mkakati wa kuzungumza na wewe tena ili tuyamalize. Maana yake ili ni tusi ambao halijawahi kutokea kwenye nchi yetu, ni tusi ambalo nataka tulikemee kwa nguvu zote, kwa vitendo, yaani isiwe kuongea tu, kwa vitendo, na hatutoacha na hatutosamehe kwa kuuliwa ndugu zetu, hatutosamehe na hatutokaa kimya. Na mimi najiuliza, au watu waliouliwa ndugu zao walipewa ndugu zao wakaenda kuwazika? Swali la kwanza. Pili, walikuwa wamefanya mazungumzo kwamba watauliwa ndugu zao watakaa chini, baada ya hapo wakae chini. Huu ni ujinga, ni kutengeneza umaskini wa kifikira wa Tanzania. Kwa sasa tumeshaamka, hatuko chini ya fikira mbovu. Haiwezekani wewe tumekupa mamlaka ya muda, tumekupa kitu chetu ambacho ni hatimiliki yetu kwa muda, tunakwambia kitu tunakihitaji, tukifanyie marekebisho, badala ya kurudishia kitu chetu kwa haki, kwa halali kama ilivyokupa. Unajua tu walivyochukua hii nchi, hatukuua mtu, hakuuawa mtu, ni mazungumzo ya kawaida tulifanyika. Kwa nini wewe umechukua nchi ukaamua kuua watu, halafu unaposema kwamba tutatoa mazungumzo ya nini? Maridhiano ya nini? Kitu gani kimefanyika? Kama watu wamekufa, umetangaza kwamba hawakuwa Watanzania, au watu ambao wanataka kuliziana na hao watu ni watu gani? Wametokea wapi? Wamefanyiwa kitu gani? Na wakina nani wamefanya hicho kitu? Nani aliyeua? Kwa makusudi gani? Kwa maslahi gani? Kwa maelekezo ya nani? Tunataka kujua, kwa sababu tusipelekwe kama nani. Maliziano ya kitu gani kimefanyika nchi hii mpaka uite watu uliziane? Unataka ulipe fidia ya watu gani ambao umefanyia kitu gani, kwa maelekezo ya nani? Majibu, kuna majibu, kuna maswali mengi yatakuwa majibu bila kuzunguka. Tukae kwenye mstari ulionyooka, na kama mstari ulionyooka umeshindwa kupatikana, tutautafuta kwa namna yoyote, kwa gharama yoyote, kwa sababu Watanzania hatuna cha kupoteza tena. Kama tumepoteza zaidi ya watu 10,000 wamepotea, tumewatafuta, wengine wako majela, wengine wamefiriwa, wengine wamechinjwa, wengine wametobolewa macho, wengine mpaka magerezani mpaka sasa, wengine wamekufa bila kuona hata wamezikwa wapi. Unaita nani uzungumze naye wapi? Unazungumzia wapi? Sisi tuko hapa Tanzania, tumeona misiba, watu wamekufa mabarabarani, lakini walikozikwa hatukupajui, eh? Hatujui wamezikwa na nani na wamechukuliwa na nani pale barabarani. Wameoza, watu wamevimba matumbo barabarani, tunawapita. Wamechukuliwa na nani? Wameenda kuzikwa wapi? Na nani akawaua? Kwa maelekezo ya nani? Mimi sidhani kama kuna Mtanzania wa kawaida wenye akili ya kawaida pamoja na njaa zetu wa ukubali kwamba tunaweza kukaa na CCM kwenye meza moja. Tuzungumze kitu gani? Sisi tunachokitaka hata kule kule alipo watuambie mimi nimeua kwa maslahi yangu na familia yangu. Kama naona kukaa kuliziana mimi na yeye ni rahisi, aje tumuue yeye, tutamlipa fidia, kwa sababu tunasema kutoa pesa, tuna taifa yenye kila kitu. Tunaweza kuuza madini tukaua na familia yake yote na wakina Mwigulu wote kawaua, tukalipa nani fidia. Kama kuua ni rahisi tu, tunaweza kuua Watanzania tukakaa chini tukazungumza tu tukalipa fidia, maisha kaendelea. Haipaswi tuendelee hivi na hatutarajie kuendelea hivi kwa namna yoyote. Tutafanya hicho anachokifanya maradufu kama anaona ni kawaida. Alafu jingine ni kwa nataka nimalizie, nimesikia kuna mtandao mwingine wa kuzungua mazungumzo, si big nini sijajua. Nilikuwa nataka tuambiwe hiyo TikTok, tulikuwa kwa TikTok kama tulipo, tulikuwa na Discord, Hiyo nayo inakuwaje? Nikotaka kujua ufafanuzi, kwa sababu hapa naona tumeshashuka idadi igawa, tukiendelea kugawanyika hivyo hamuoni kama tutaingia tunaenda kugawanyika, tuanze kwa michakato mingine, na usalama wake ukoje? Asante.
Nafikiri hilo walishajadili, kwa hiyo tuendelee na nyingine tu.
Ah, Nuru vipi? Na nilikuwa kidogo bize kidogo na muda wenyewe, yani siku hizi sipati kabisa. Basi tu mambo vipi?
Ulikuwa wapi ndugu yangu?
Anaitwa mzee wa Nondo amewasili.
Ah, nipo sema tu pilika nyingi, lakini napiga piga nondo, sema ndio mida tunapishana.
Ya, nakuona.
Asubuhi nilikuweko sehemu Asubuhi nilikuwepo sehemu.
Ile taarifa ile taarifa ya jana bwana niliipenda sana. Vipi yule ndugu kama tukiongea naye sasa? Unajua watu kama ndio tuwa support unajua.
Yupo tena anapapala huyo, namjua yupo.
Sema vipi wewe Sama, wewe Msukuma vipi kaka Sama? Vipi kaka Sama?
Poa poa, hali zenu jamani za siku.
Poa sana.
Afi mura, vita ni vita mura.
Mimi natamani kwanza niongee na yule jamaa kwanza.
Nitakupa namba yake na yeye mwenyewe anataka aongee na wewe. Nitakupa namba yake.
I say yule jamaa ni mtu wa muhimu sana.
Mimi hilo nitakuunganisha maana si unajua anakuambia nataka nauli ya timke. Jamani, mimi siku hizi siongei sana kwa sababu walinipiga siku zile tangu siku hiyo waliponipitia tulivyokuwa na Lecho ndo nikatengeneza hii.
Eh.
Nimetengeneza hii, lakini sasa naona sasa hivi TikTok kama kumepoa vile, yani kumepoa kweli kweli saizi, yani sio kama zile pilika zetu na utu tu mitandao walioanzisha twingi twingi wote tunachangia kuharibu mashambulizi. Mimi asubuhi nimeongea vitu nadhani wengine walikuwa hawapo. Yaani sasa hivi kila mtu anataka umaarufu. Hii imekwenda kuharibu mapambano yetu. Umeona? Inaharibu kweli mapambano yetu. Yaani kila mtu anataka awe juu. Sasa imeanza kupunguza hii spidi. Hata hivi
Kabisa kabisa, pigeni tarumbeta tafadhali. Hiyo ni kweli.
Hata hivi mitandao sijui mtu anakuja anasema imetokea mtandao fulani, sisi tukajifiche kule. Mnajificha, mmekuwa mende, mnasubiri mpulizwe na dawa. Kaeni hapa hapa kama tunataka tupambane, kaeni hapa. Mimi nimetoa ushauri asubuhi, nondo za TikTok ndo zina nguvu kuzidi maelezo, ndio maana zimetengewa bilioni 2 na serikali. Serikali haijawahi kutenga hela kwa ajili ya kwenda kudestroy nani Discord na mitandao mingine. Pesa za serikali, kuna mtu anaongea hapo pesa, alafu anacheza, hana hata habari, hayuko na sisi.
We Lilian,
Kama ungemshusha, hayuko na sisi kabisa, yaani ungemshusha, hayuko na sisi.
Nimemute mic, nimemute, tuendelee.
Umesikia, serikali imetenga pesa bilioni 2 kwa ajili ya kuzuia hizi nondo za kwenye TikTok. Bilioni 2 imetenga kwa ajili ya kuzuia nondo za kwenye TikTok. Serikali hawana akili wenyewe wakazuie TikTok. Kwa nini hawajadili na mitandao mingine? Kwa sababu huu ndio unasikilizwa na vijana ambao waliingia barabarani, huu mtandao, na ndio huu mtandao ulileta mageuzi. Huu mtandao ndio umesababisha mpaka tunayojadili sasa hivi sisi hapa. Hakuna mtandao ambao ulihamasisha mabadiliko ya kwenye nchi yetu kama TikTok. Kwa hiyo hata wale wanaharakati wakubwa walitufata TikTok, tuliwapa baraza Maria amepanda TikTok, tukampa mic. Wamepanda watu wengi wa kutoka kule, walikuwa wanakuja wanatuomba, lakini leo tunaanza kubadilika, tunaanza kutukanana sisi kwa sisi. Alafu mtu akiona ametukanwa sana hapa hapa, tunaenda kufungua mtandao fulani. Kama mitandao ya kazi gani huu? Kama umekushinda TikTok, kama umekushinda wewe, tafuta baskeli tuona noa visu. Ukikushinda TikTok hapa, katafute baskeli uweke kale kalingi unoe visu. Hakuna cha kazi. Ukishindwa kupiga nondo hapa, kanoe visu. Sikudanganyi.
Hakuna mtandao mwingine wowote ambao unaweza ukapiga nondo ukasikika zaidi ya hapa. Hayo mengine ni mauongo uongo tu, ni kwenda kutafutiana wachumba tu, hakuna, ni kwenda tu kutongozana. Tulikubaliana mtandao tuweke mmoja ambao tutakuwa tunajadili mambo yetu Discord, yani mambo ya nyeti ambayo wasijue watu. Tulikubaliana vizuri, lakini sasa leo eti kila mtu na huu unafanana na unafanana wapi? Kwani serikali wenyewe waoni mpaka wamekuja kutuzuia TikTok? Nani ameshaona Msigwa anaongelea mtandao aina nyingine zaidi ya Instagram, X, Facebook, TikTok? Msigwa akikaaga na Mike, mlishawahi kumuona ana discuss mtandao mwingine? Ile mitandao wanaoisema wao waliitumia vijana wa Nepal, waliitumia Sudani, waliitumia wapi? Sisi hatuwezi mfumo huo, sisi hatuwezi. Mtandao wetu ni TikTok tu, na TikTok tu sasa hivi tunapigwa bani. Tulikubaliana hivi TikTok tusipopigwa bani labda masaa 3 4, tuwekeni watu hapa chini, watu chini kama wanane, wewe na rekodi kipande cha nani kina nondo nzuri, leta hichi hapa, mpelekee Twaa. Nondo hizi peleka kwa Nuruvazi, hizi peleka kwa Dangwa, hizi kwa Hilda peleka hizi. Kwa siku TikTok itakuwa imeparalyze kule kwa kina Nuruvazi, kwa Twaa, kwa nani, kwa Mange, tuna paralyze kwa siku nini viclip hata 9 10. Tukisambaza hivyo viclip kila siku 10 15, hata hapa wakina Msigwa hawawezi kuja kutublock kwa sababu watakuwa wanaona hawafanyi la maana. Wanazikuta ziko nondo, ziko TikTok, wanazikuta ziko X, wanazikuta. Lakini sisi tumeng'ang'ana eti tuanzisheni hili tukajificha. Mnaenda kujificha wapi? Hao waliotupa umaarufu wako wazi, waliotupa umaarufu sisi kwenye TikTok, wakina Maria, wakina Twaa, wakina nani wale Mange Kimambi, ndio walitupaisha sisi. Eti leo utakuta mtu vinapiga nondo vina wakrash, wewe ukawakrash wakina Twaa, wakina Sativa. Sisi hapa TikTok hatuna ubavu huo kwa sasa hivi, hatuna ubavu huo. Ni sisi tu tunajiwekea maukubwa ambayo hatuna. Sasa hivi hapa kwenye TikTok kuna kabinti kamoja kuna mabinti wawili tu hapa kwenye TikTok wana impact kubwa kuzidi hata sisi tunaopiga nondo. Kuna yule binti anaitwa Rehema. Unakwenda kwenye peji yake, yule binti anakuja kupiga nondo mara moja moja. Unakwenda kwenye peji yake, anaweka posti, unakuta ina like, ina comment zaidi ya 300, 400, na yuko peke yake. Yuko peke yake Rehema, kale kabinti kenye rasta, kale kanakaa Marekani. Kalikuwaga hapa hapa, tulikanoa sisi. Angalia saizi kanapopiga nondo. Safi kabisa. Akana grupu, kanaweka posti za, lakini sisi tunaotaka twende tukajifiche eti tunajadili, amna, labda tu tunaenda kutongozana tu, hakuna kitu tunachoenda kufanya. Tunaenda kutongozana tu. Kama kweli tunaamua kuparalyze, si tutengenezeni nani? Tengenezeni clip. Tengenezeni clip zenye nondo za kupiga, hata usipoweka picha yako, mtumie Twa, nimetengeneza nondo kali, hebu nipaishie. Kuliko hivi sasa. Wewe tukienda kujificha, unajificha mle. Haya, tunajificha kama huko hatuonekani wiki nzima, huku menzetu yana paralyze tu, yanapiga nondo. Yaani sasa hivi hata nondo za Kigalatia sasa hizi zinatuzidi umaarufu. Kale kasista kalivyopiga nondo za Kigalatia, eh? Kale kasista ka kanisani kalimchamba mama Kiyunani, umeona? Lakini usiunaona amechambwa Kiyunani, lakini sasa hivi ndio imekuwa umaarufu. Yaani mpaka zile michambo ya Kiyunani na Kigalatia inaanza kutuzidi sisi. Nondo za sister zimepaa kuliko za kwetu za Kigalatia. Kwa sababu nini? Wameweka kwenye mitandao inayojulikana. Imewekwa kwenye Instagram, imewekwa kwenye X, imewekwa kwenye Facebook. Pelekeni kwenye Discord, pelekeni kwenye hiyo mnao tunaogombania. Eh? Lakini sisi tumekaa tu, tumekaa kila siku tuna nani, tunarumbana. Leo kuna mambo ya baadaye tuyajadili, tunarumbana tu, tunarumbana. Tunatengeneza mtandao. Mnautengeneza wa nini? Njooni hapa tupambane. Kama zamani, pandisha nondo, akitoka Nuru anaingia nani, hizi ndo zitatusaidia sisi, na sisi ndo tutaparalyze kwa mwendo huu. Tulikubaliana tugawane majukumu. Wanaojua kuandika waje waandike barua kupeleka kwenye makampuni kama ya ndege ya nini kuparalyze.
Wanaojua nondo tukae tupige, wanaofanya taharuki wakina Trump waende kwenye taharuki. Ndio tulikubaliana hivyo. Lakini saizi eti makubaliano mara oh, mimi naenda kufungua kamtandao kangu, mimi naenda huku. Haya, wengine wamekengeuka saizi, walikuwaga wanaharakati, saizi wanacheza baikoko, wanacheza kangamoko. Sasa mtawalazimisha?
Hebu tuchewa kidogo.
Saizi wanacheza kangamoko, wanacheza kangamoko kabisa. Unaenda pale ni ndembe ndembe, ni ndembe ndembe kabisa, maongezi ni ndembe ndembe. Sasa hiyo ni hao ni wana mageuzi hao au sio wana mageuzi? Sisi tushikilieni msimamo wetu.
Yaani kuna yani Sama, kuna mwanaharakati mmoja nilipita na akaunti yangu fake fulani hivi. Nilikuta anaongea anasema kwamba eti unajiita mwanaharakati na haujawahi kumwingilia mtu kinyume na maumbile, unajiita mwanaharakati. Ah, serious kweli? Alafu ana proud.
Lile jinga, lile jinga hata jana nimelikuta, hata jana nimelikuta lina yani sijui sisi tumeliroga, nimelikuta jana linachamba wewe na mimi, linamchamba na yule mzee nani anaitwa Siabiudi, lilikuwa linatuchamba, nikaona nilijinga tu, lilikuwa linaongea ongea upuzi, nikasema hili limeshakuwa jinga.
Ana proud.
Lile likijana lile lilikuwaga linajifanya la jeshi sili na mageti saba, kuna mageti saba, kumbe lenyewe ndio limetobolewa mageti. Kana nalo mageti saba mageti
Eti kabisa anasema kwamba eti kwanza tu hata tusilipe mileage. Eti linasema kwamba eti mimi ni ile mbele. Kwani nataka mtoto? Ile chali pumbavu kwani.
Hao mimi nimeshawaona ni wajinga.
Haki ya Mungu.
Sisi hapa tubakini kwenye msimamo. Kwanza kwanza tuko vizuri. Tatizo la sisi na sisi nao hapa kwenye TikTok tunataka ukubwa, alafu tunataka mambo ya haraka, alafu tunataka sisi tuonekane sisi hapa ni zaidi kuliko hata wa kwenye mitandao mingine. Jamani, niwaambieni nyie wote tuliopo hapa, sisi bado ni wadogo. Sisi watu wa kwenye TikTok bado ni wadogo. Yaani naweza nikasema hata Nuruvaz anaweza kuwa na impact kubwa kuliko nyie watu wote wa kwenye maTikTok hapa. Akiweka kitu kinaenda viral kuliko. Lakini sasa sisi kila mtu anataka awe mkubwa. Kila mtu anataka awe mkubwa. Sasa wewe unadhani tutaendelea wapi?
Hata kama Instagram nimeposti, hata kama Instagram nimeposti, nimeandika tu maneno Kikwete, Samia, Nchimbi, sasa hivi na viewers 74,000.
Mimi nimeshawaambia.
Alafu niambie natafuta umaarufu huku.
Just imagine.
Serious.
Just imagine. Haya, na nyie mnaokujaga kuchambana hapa, hizo posti zenu ambazo zina zero zero, mimi sinazitembelea, sinazikutaga zina followers watatu, imeparalyze wapi?
Ila sama.
Imeparalyze wapi? Nazikuta mimi sinatembea. Mimi najua mimi nimeshafutwa, nimepigwa mabani yote, akaunti yangu iliyokuaga na mimi naweka kama we ilipigwa yote, nikasema mimi nitakuwa nikukutana na sehemu napiga tu nondo inatosha. Lakini hao wanaopiga kelele mimi nawatembelea kwenye posti zao, yani ukimkuta amezidi sana 13, 14. Aya, umeparalyze nini we? Ni kujifurahisha tu. Tuwaachieni wenye ukubwa wawe wakubwa. Sisi hapa tunachotakiwa tutengenezeni nondo za uhakika, tuwape wakina Nuruvazi watupostie, tumpe Twaa tupostie, tumpe Maria, tumpe Lecho wale wameshakuwa na majina makubwa, wameshakuwa na sehemu kubwa, lakini watu hawataki kukubali hilo. Watu hawataki kukubali, wanataka tu sisi tuonekane wakubwa. Ah, wapi? Hiyo itakuwa inakula kwetu. Sisi tufanyeni tu vitu ambavyo tuwakuparalyze. Kwa mfano kama sasa hivi kuna hoja nyingi za kujadili. Angalia kama Mwigulu Nchemba anapoenda kumwambia Pasco Mayalla ya kwamba mtu eti kwamba amepigiwa makofi, unamwambia kwamba athibitishe ndani ya masaa 24. Sasa nimeenda kumsikiliza Pasco akati anahojiwa na yule nani Sudi si Mnette si nani nimeshamsahau yule wa Ujerumani, anahojiwa. Sasa unathibitishaje? Hebu angalia hii serikali inavyonyanyasa watu. Yaani jibu analolitaka Mwigulu Nchemba ni kwamba Pasco Mayalla aingie ndani ya fikra za Mwigulu, amtazame Mwigulu alikuwa kwenye furaha au huzuni. Hiyo si ni Sheikh Yahya sasa hii. Hiyo si kazi ya Sheikh Yahya. Yaani anamlazimisha Pasco awe Sheikh Yahya, yaani utabiri. Eti nimwangalie Nuruvazi niseme Nuruvazi, wewe una furaha. Wewe sasa hivi Nuruvazi hauna furaha. Hivi hiyo ni kesi gani? Unaenda kumfungulia mtu kesi ya hivyo? Ya kumlazimisha mtu akutambue. Sisi wanadamu tuko hivi. Mwanadamu unamtambua kwa aidha kwa kuongea Kuna wakati unamtambua kwa mwili wake tu na wakati unamtambua kwa hisia. Kwa mfano kama Mwigulu Nchemba, ile tumemtambua kwa uongeaji. Unaposema kwamba mimi sihitaji makofi, mimi na hata mke wangu ndio labda mke wangu mimi, maana yake hapo kwa mtu ambaye amesoma, moja kabisa ni wivu, namba moja. Namba mbili ni hasira, umeosha. Namba tatu ni roho mbaya. Ndivyo alivyokuwa navyo yeye, na ndio alikuwa atakiwa afanye vile. Unaposema kwamba mimi sihitaji makofi, wakati tumekuona kwenye tukio, tukio limeonyesha mawaziri wote wawili mmesimama, mmoja hajapigiwa makofi, mmoja kapigiwa makofi. Wewe unaenda kwenye miazara unasema sihitaji makofi, maana yake uliumia. Alafu unaenda kumlazimisha mtu eti thibitisha kama niliumia. Sasa tuthibitisheje? Tumethibitisha kwa matendo yapi? Umesema kwamba uhitaji, Majaliwa kayahitaji, katabasamu. Wewe hujayahitaji, umenuna, kwisha. Sasa unamlazimisha mzee wa watu eti akutabiri eti wewe eti kwani eti thibitisha ujue kama mimi nilikuwa sina furaha. Hiyo ni kesi hiyo? Si ni kunyanyasa mtu? Ni kumnyanyasa mtu. Kwa hiyo hii serikali imeisha feri, haina la maana lolote. Kwanza tu huyo Mwigulu Nchemba hafai kuwa waziri mkuu, ana kashfa. Kwanza jina sio lake, na pili
Hata kuwa diwani bana Sama, hata udiwani hafai, hata cheo cha udiwani.
Mshahara anaolipwa auendani na vitu anavyofanya. Eti leo kuna Mtanzania ana timu ya mpira yenye wachezaji wa kigeni na wanalipwa mamilioni mia mia huko, si mamilioni 20 kwa mwezi. Mtanzania huyo ni waziri mkuu wa nchi, ana miradi gani? Anapata wapi mapesa hayo ya kumiliki timu na mabasi mengine, mabasi katengene, mabasi kanini, ameweka jina la mke wake, lakini tunaishi naye tu tunacheka tu, tunaishi naye tu tunacheka. Mwingine naye kamkaba Warioba, kaenda kumteka sijui Lissu, sijui kamteka Roma, sijui kaenda nani huyo Makonda, eh? Kaingia ma crowds na mabunduki, afu anapewa cheo cha uwaziri. Hiyo ndio nchi, afu mnasema eti nchi ina amani. Majambazi yameishikilia, majambazi yameishikilia, alafu mnajidai eti mtatoboa. Wewe utoboe wapi? Jambazi liishaingia na mabunduki clouds, alafu wewe udai utatoboa? Hakuna wa kutoboa ile nchi, hamna. Hizi ajira mzibariki, mwe mnaziombea ajira, ndio zenu hizo hizo, visu, madada kutembeza vipande vya nazi. Nasikia kuna ajira ingine ya kutembeza vipande vya nazi, yaani unazipasua zile nazi unazikatakata, unakuwa unawauzia watu, afu unawadanganya, unawaambia eti za kupigia miti, eti kuleni, eti mkafanye ngono vizuri. Hiyo ni ajira iko Bongo. Eti unaambiwa utafuna na miogo na manazi. Mmejidanganya, unadhani shahawa ndio inatengenezwa kwa hivyo. Ni msosi, kula samaki vizuri, kula, fanya mazoezi. Yaani ni ujinga. Ndio Watanzania tunavyodanganywa. Na mtu na nipe leo nina mechi. Una mechi wapi kale manazi? Eh? Yaani hizo ndio biashara za kibongo. Madada kutembeza ubuyu wa rangi ndio biashara. Sasa jiulize, nyie Watanzania mliopo hapa na UVCCM, tulikubaliana pato la Mtanzania kwa mwaka ni shilingi ngapi? 2,700,000. Una watoto sita wanataka waende shule mwaka mzima, wale wa nini? Maisha ya Mtanzania ndio hayo ya kununua viilizi ilizi tu, majani ya chai kailizi kamia, sijui nini kasukari ilizi ilizi. Mnaishi kwa ilizi. Nikisema ilizi maana yake yani ule mlo wa siku unakamilishwa siku hiyo hiyo. Majani kapakti ka shilingi 20, sukari kapakti ka shilingi 20, unga karobo. Si mmekula, imeisha hiyo mechi. Kesho tena hiyo hapo, huyo ni Mtanzania. Alafu huyo Mtanzania anakaa kwenye nchi ambayo ni ya kwanza ya nne kwa kuzalisha dhahabu. Yaani hili ndo nikisemaga napigwaga nyundo. Inazalisha dhahabu milioni 55 milioni .4 gram sijui kwa mwaka, tani hivyo. Ukiingia kwenye Google unaikuta 55 milioni .4 sijui hizo dhahabu za kila mwaka ya nchi yetu. Alafu limtu linafanya biashara ya kutembeza vipande vya nazi, linasema ni mpango wa Mungu.
mpango wa Mungu. Eti sisi hakuna cha mpango wa Mungu. Mimi hata leo nilitoa mfano hapa saizi, mimi nimekaa miaka 14 sijawahi kuona ajali ya basi la abiria. Mimi naweza nikakwambia hivyo, sijui we Nuruvazi, mi sijaona ajali ya basi la abiria hapa, na nilikuwa mzururaji mzuri.
Sijawahi.
Alafu mtu ananiambia kwamba eti zile ajali za nyumbani
Labda liharibike, labda liharibike likiwa safarini, lakini
ya kuharibika hata mimi nimeshaona, lakini eti limepata ajali wamekufa sijui 30 sijui, hakuna. Na ajali za gari hapa ni wiki,
Binafsi sijawahi ona kwa kweli.
kesho ndo tunapata kesho ndo zinatokeaga ajali za gari, tena mmoja mmoja, vile vitoto vilivyolewa na ajali utaikuta kagonga mti ndio hasa Matanzania akikaa kwenye vijiwe, yale mazungu ni masenge yanafanyana nyuma, yamelaaniwa na Mungu. Amelaaniwa nani? Kwa siku nikisoma kwenye ma Instagram, Zuberi ladondoka sijui Kahama, sijui nani ladondoka lagongana na mbuzi, sijui nini, yanayogongana na mambuzi na masijui manini, yani ni mengi mabasi kwa mwezi yanayopata ajali. Sasa wapigieni hesabu wale wanaokufa kila mwezi kwenye maajali, afu mje muwajumlishe mwaka mzima wanakuwa ni wangapi, afu uje uniambie wanapishana nini na waliowaua Mo 29.
Right, ni aje.
Lakini watu hamwangalii wale wanaokufa kila mwezi kwenye ajali, kwa sababu ni uzembe wa serikali. Serikali haitengenezi miundombinu, wanapewa hela kina Baba Levo. Alafu hapa tukiambia mamtu eti mnaichafua serikali. Hao watu wanaokufa kipindi cha kampeni, mmeua wangapi na magari? Mmeua wanafunzi na magari ya malori ya mang'ombe. Nani anayajadili hayo sasa hivi? Nani? Nani wanajadili wale marehemu wa kwenye malori? Nani? Hakuna. Lakini sisi hapa ukikaa mnaichafua serikali. Sasa tunaichafua vipi? Mnaua watu bado, hao mliowapiga bunduki bado mnaua kwa ajali. Alafu watu najitokeza watu eti kifo ni mpango wa Mungu tu. We, kuna wakati Mungu tunamsingizia. Mungu ametupatia. Ngoja naenda na kiroho kidogo kama dakika moja afu nitoke. Mungu ametupa akili.
Piga nondo pasta, piga nondo pasta Sama.
Alipotupatia akili sasa naipiga ya kipasta hiyo naipiga ya kipasta alafu
Niko na Recho, niko na Recho Dango huko anakusikiliza.
naipiga ya kipasta moja. Mungu ametupatia akili alivyotuumba, na wewe mwanadamu nakupa akili ukavitawale vilivyoko duniani.
Amen.
Hilo neno watu hawalifanyii kazi. Hilo neno maana yake linakuja kuepusha ajali, linakuja kuepusha vifo, kwa sababu amekupa akili. Sasa alipokupa akili, ni maana yake utaweka zebra. Ukiweka zebra utaweka rangi nyekundu na kijani. Amekupa akili nyekundu, usivuke, kijani vuka.
Nuru, mbona tumsikii Sama?
Haya,
Tunamsikia kuna mtu hapo.
haunisikii? Sisikiki.
Sama anasikika, lakini kwa mbali kuna mtu kaingia hapo katikati.
Sasa
Nani tena baba?
Nani huyo?
Sijui nani, namsikia mie huku zogo kaingia kati hapo.
We shuka, we shuka afu upande tena babu, umerogwa.
Au ni wewe?
basi ngoja niwaambie, ngoja tumalizie.
Babu shuka afu upande tena, internet yako problemu, problemu.
Kwa hiyo mnisikilize,
You got problem bro.
Anasikika bwana Sama anasikika.
akili tuliopewa na Mungu ndio imekuja kuepusha vifo. Sasa sisi Waafrika tumejibariki.
Recho karibu.
Sisikiki?
Anani tunakusikia. Watu wa Instagram si mnasikia?
Ndo mimi nawaambia, ndo mimi nawaambia hivi hizi ajali zinazo okay, haya mute mzenji
Tunakusikia vizuri.
Hebu mute bana, wewe atuvuruga bana. Wewe vipi?
amesha mute.
Nitakushusha ujue.
Kwa hiyo watu wakae wakielewa hizi ajali zinapunguzwa na akili uliopewa na Mungu. Lakini unapokuwa unamsingizia kila saa eti kapanga kapanga hivi, tuwape mfano nyewe wanadamu mliopo hivi, unauona huu hapa ni moto, unaingiza mikono au unaingiza kichwa, unaungua, unakufa, unaanza kusema ni mpango wa Mungu. Hebu muandike maswali, huo ni mpango wa Mungu?
Sio kweli.
Huo ni mpango wako mwenyewe mwanadamu, umeamua tu kujiua kwa sababu Ukishapewa akili unajua huu hapa ni moto, nisishike. Sasa mtu tunasingi, ndio hapa nakuja mfano sasa. Ajali nyingi Afrika tunazipanga sisi wenyewe wanadamu. Kwa nini Ulaya hazipo? Ukitaka kujiuliza kwa nini Ulaya hazipo, kwa sababu wamepewa akili, wametengeneza barabara ambazo za kwenda zitaenda, za kurudi zitarudi, hakuna ajali.
Bwana Sama, samani Sama, sekunde moja.
Lakini sisi maubaili ya nchi nini?
Samani sekunde moja. Yaani mimi ukipanda hapa hujazima mic yako na kushusha mara moja au na kutia block. I don't need joke.
Watu wako serious, nyinyi mnafanya utani. Haya, shauri zenu.
Endelea bwana Sama.
Kuna
Ndo mimi nawaambia kwamba kwa hiyo nchi za Kiafrika zinachangia sana kuua wananchi wake kwa sababu zina pesa wanakaa nazo wachache, miundombinu hamna. Huku nimechunguza ajali zinapungua kwa sababu ya barabara za kwenda ni za kwenda, za kurudi ni za kurudi, hamna ajali huku. Lakini sisi ajali zinakuja kwa sababu ya huo uzembe, na huo uzembe unakuwa ni mkubwa sana. Watu tukubali mambo ya kusema mpango wa Mungu tufute. Namaliza na hii hapa na kwenda namaliza na la kiroho na lenyewe sio baya sana, lakini hili nitakwenda
Piga baba, piga baba, piga gospel, piga gombo la chuo.
ili nitakwenda kwenye Qur'ani kwa Waislamu. Kwa Waislamu mnaompinga Faza Kitima, na wapa andiko hili hapa. Faza Kitima anaposimamia ukweli na kwenye Uislamu ipo haya. Sikilizeni hii haya. Inasema hivi kwenye Qur'ani: enyi mlioamini, semeni ukweli hata kama ukweli huo utaleta madhara. Hiyo ni Qur'ani. Mnaisikia hiyo Qur'ani inaposema? Enyi mlioamini, amnisikii?
Leta kidogo.
Baba piga, yani baba uko kwenye gospel huko huko na ase, Sama uko in full package, tuendelee tu baba.
Qur'ani inasema hivi.
Walete kati.
Qur'ani inasema hivi: enyi mlioamini, hata kama ukweli huo utaleta madhara kwa, yani, sorry. Enyi mlioamini, semeni ukweli hata kama huo ukweli utaleta madhara. Mtume huyo. Sasa leo Faza Kitima anapomwambia Mama Samia, nitaongea ukweli daima hata mniue, nitasimamia ukweli. Lakini unakuta comment za Waislamu, oh, ndio maana alizai, ndio maana nilisenge. Sikilizeni hili andiko sasa, na ni mwezi wa Ramadhani. Ukilipinga hili bora ule nguruwe kama anavyosema Heche. Hii andiko la kwenye Qur'ani. Kwa hiyo
Twende Ustaz Sama.
tuungane naye Faza Kitima katika kuporomosha hii. Hata lile andiko aliloliandaa Kitima la mbwa kumlamba mama, hilo na lenyewe ni somo. Na yeye atakuja kulambwa. Na yeye atalambwa kama alivyowaua wenzake. Kwa hiyo hii tukubaliane. Huyu mama ameua watu. Kwa hiyo tusimsifie hata kama ni wa dini yenu. Kwanza amewadhalilisha, amezalilisha lile vazi la hijabu. Hijabu inavaliwa na watu ambao ni wacha Mungu, hawana mikono michafu. Unaposimama kwenye umati unasema kwamba ile adhabu ya kuwaua ilistahili, ni hatari. Ni hatari. Ndio maana hata wale Waingereza wamewafukuza jana. Wamesema hapana, kama mnaturuhusu sisi tuje tuchunguze sawa, huu upuuzi wenu hatutaki. Yule zeruzeru aliyomtuma kafukuzwa jana. Mnajua hii?
Yule zeruzeru boya sana rafiki yangu. Yaani yule alimfanya mpaka nikakufuru kweli. Ile taira sana yule mshikaji.
Okay, mimi namaliza. Ninatosha na niwaachie na wengine, nitarudi tena baadaye. Lakini ndio hivyo jamani, tuunganeni, tuacheni kujificha ficha. Sijui kila siku kufungua mamitandao hayasaidii. Ni heri tukaweke nguvu hata kwa Nuruvazi pale, wekeni posti mpe awasaidie kuposti kuliko kujificha ficha. Tutaferi. Sababu Mungu ameshatupa ushindi na ushindi umeshajionyesha. Meli la madawa ya kulevya limekamatwa kule Kenya, wamekamatwa wale waliotaka kumuua yule. Polisi saizi nao wanachinjwa, UVCCM wanatembezewa kipigo. Mama naye kanisa limemdhalilisha. Sasa mnataka nini? Mnataka nini? Limemdhalilisha.
Mwigulu Nchemba kaitwa mpagani mbele ya kanisa, kwa sababu Wakristo, Mkristo mbele ya madhabahu akikuita jina moja tena la kienyeji, ujue amekupiga laana. Kwa sababu Majaliwa kaitwa majina yake matatu yote ya matakatifu. Ndio maana alishangiliwa. Ukiona padri anakuita jina moja tu ujue hakutaki.
Ila tuache utani, tuongee ukweli.
Tena
Ila Kitima, Kitima yuko vizuri. Anajua anakupiga akiwa anatabasamu.
yuko vizuri, kampiga kwenye mshono
Yaani anakupiga atumii nguvu.
tena kaliita lile jina.
Kimama kikaondoka kama kimepigwa baridi aise. Yaani mpaka nikaona kabisa ile kipigo ilikuwa heavy.
Sehemu nilopenda sana iliyonikosha kama yani pale ambapo yule binti yule dogo alikuwa anampa ujumbe. Yaani sura ya yule bibi ilikuwa imekaa kaa ng'ombe. Nakumbuka?
Yule mama ana roho ngumu sana. Amekaa yuko hivi kama kifutu.
Yaani alikuwa amefanania ng'ombe nakwambia.
Lile somo lilikuwa balaa, ndio maana akukaa hata kanisani akakimbia.
Kwanza kitendo cha kuambia watu kwamba yani kunyima watu kutoa hotuba. Mwanangu ile ni pigo moja tamu sana. Yaani bora upigwe
Ilikuwa imeisha ile.
Sana
bunduki.
sana sana.
Jamani, Instagram huku niko na Recho, niko na Cherry, wahaini wako hapa.
Wewe, mimi nimemaliza, asanteni sana.
Naomba nimkaribishe nani kiongozi wa TFF. Respect sana. Marwa Mura. Tamka neno, tamka neno, tamka neno, vijana wanataka kukusikiliza. Twenzetu.
Ka account zangu nikikaachaga hivi kanapitiwage, ngoja nikashushe
Kashusha ese, watakaondoka ka akaunti kako.
sasa hivi.
Au wameshapita nacho.
Haitaru.
Cherry.
Mambo.
Safi sana, ujambo? Mbona unapendeza utumwani kuliko hata nani? Kuliko hata Samia.
Wada mtazama.
Yaani uko utumwani alafu unapendeza. Na mtu ambaye yuko madarakani ananyong'onyea. Ana shrink.
Wakajisikia vibaya huko kwao. Mashoga na wasagaji wamejaa. Haya, tuambie wewe unayetununuaga, unayetusagaga, tunasaganaga wapi?
Anamaanisha labda unasaga unga labda huwezi jua. Nani we nani? Cherry, eti Cherry. Mura. We nye huyu Trump ameenda wapi? Wewe ametekwa. We Trump wewe.
Au ameshamchukua?
Jamani, nimepata taarifa kwamba uchunguzi wa nani wa AICC unaanza Aprili.
Nipo, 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 nipo. Nipo.
Kwa hiyo tunaanza kuipiga nani? Kuipiga msasa.
Tarumbeta kidogo please. Hiyo ni habari njema sana hiyo.
Uchunguzi wa AICC unaanza tarehe Aprili. Kwa hiyo tutaanza kuipiga nani? Kuipush hiyo ili wajue kwamba watu hawajasahau. Unajua ngoja nikwambie kitu. Unajua Samia acha ufala. Ngoja nikwambie kitu moja. Unajiondoa ufahamu sana we bibi. Yaani unajiondoa ufahamu. Yaani kwa hiyo unaona kwamba tutasahau yani. Yaani unaona kama vile tutasahau ili tukio.
Hivi kwanza anafunga
Anamfungia bibi yake labda. Anafunga nini huyo bibi?
hivi jamani? Kwa hiyo ina maana viongozi wa Tanzania ni wakifanya kitu hawataki kuambiwa kitu. Yaani wanajikuta wao ni kina nani? Hawa watoto walivyolelewa na wazazi wao waliambiwaga kiongozi hakosei, hawezi kurekebishwa. Yaani kwamba mtu hawezi kusema chochote juu ya kiongozi. Mtu akisema chochote kitu unamtafuta, unataka kumuua, ni muhaini tayari.
Mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu. TFF.
Kamanda nipo, nipo kamanda, nipo kamanda kubwa.
Watu wanakusikiliza ukutuambie. Karibu.
Sasa issue ya kwanza naanza hivi, hatuna msamaha na wauaji na hatuna maridhiano na wauaji. Hiyo iwekwe wazi. Namba moja, hatuna msamaha na wauaji. Najua kwamba hapa chini kuna mabloggers wanarekodi, watuma waende waambie hivi, sisi kama wa TFF wote Tanganyika nzima ni TFF. Wakitaka kumkamata Nduvazi wakamata Tanganyika nzima. Wakitaka kumkamata Sama wakamata Tanganyika nzima. Wakitaka kumkamata Recho Dango wakamata Tanganyika nzima. Sisi wote ni TFF.
Sisi wote ni TFF, ni TFF.
Yaani Sijui kama sasa hivi kwenye hii live.
Nasikika kweli au mtandao jamani? Maana Nasikika.
Unasikika?
CCM jamani. Yaani CCM kazi kusema wao watu waogopi siri, lakini kuto kucha kutuandama kwenye akaunti zetu. Shida nini?
Cheri TFF anaongea huku. Anaongea huku TFF.
Kwa hivyo kaka, naomba uambiwe hivi.
Niko Nani Trump. Nakupa taarifa pia, niko na nani kijana mzalendo anaitwa David. Nafikiri mnamuonaga sana nani Instagram. Kijana mzalendo. Tuko naye hapa juu pia.
Sawa. Sawa.
Karibu.
Hivi kama kamati na wanafamilia wote wa TFF tumepanga hivi, tunakuja na tamko kubwa kubwa ambalo litakuwa ni la kushtua au polisi wauaji, na hatuendi kuwaacha salama. Tunajipanga na hatujatulia, tunakuja kama maninja yaliyokosa chakula ama majini yaliyochanganyikiwa. Sisi hatupo kwa ajili ya kuongea tu kutafuta followers ama kiki. Hakuna kutafuta kiki mbele ya serikali ya Samia muuaji. Tunajua Samia ni muuaji na hatuhitaji msamaha wake, hatuhitaji ajitokeza anaomba msamaha upi?
Mbona ameshuka? Wamemshusha? Wewe tengeneza mtandao. Trump, tengeneza mtandao tafadhali.
Hapana, Sumai yuko hapo ndio anashusha watu pamoja na Abduli na nani ya Samia. Kwa mfano kama mimi, mnajua kabisa Instagram zangu zimeshushwa, zimeblokiwa sasa hivi ni 107. Kwa sababu gani? Wamesema ninawaharibia mipango yao yote ya wauaji. Kwanza wametaka kumuua Lissu siku ambayo ameenda nini mahakamani, walitaka kumpa sumu kile chakula chake anachonunua nje, nikatoa siri. Wametaka Nikaliongea.
Motra.
Umeona, nikaja nikaliongea. Wametaka kumuua nani, nimekuja nikaongea. Kwa hiyo sasa hivi wanachokifanya wameambizana kwamba, na walikuwa kwenye kikao na Samia, Lecho sasa hivi ni kudili naye mambo ya nini, mambo ya Instagram zake, mtandao wake yoyote.
Ila Recho huyu, ila Recho huku TikTok huyu bwana inabidi adili na internet yake. Sasa kama Sumai kama yuko TikTok au na huko ataanza kawepo. Huyu internet yake ni mbovu huyu atakuwa huyu.
Yuko kwenye mitandao yote yote yote.
Lakini na mashaka huyu internet yake mbovu huyu.
No, Sumai yule pale kwenye mitandao yote hasa wa kwako wa mtu yote ambaye ni engesi ya nani ya Samia wako pale na muda wote, tisi usalama wa taifa walali. Ina maana tukiwa hapa muda kidogo nitaona nitashushwa sasa hivi, kwa sababu mimi Instagram yangu imeshushwa leo. Walikuwa na kikao na Samia, wako kwenye kikao na tisi, wamefanya utaratibu watoe tena akaunti yangu. Lakini ambacho naweza nikamwambia tu ni kwamba kuhusiana kwamba mimi nawaharibia mipango yao ya mauaji, nitaendelea kuwaharibia kwa sababu kama ni mtandao unao usana mkubwa mno. Sumai unanisikiliza, hata Samia ninao mkubwa mno. Mtaendelea kushusha akaunti zangu, mtaendelea kublock akaunti zangu, lakini nitawabamaza tu. Hicho kitu cha kutaka kumuua Tundu Lissu nitakisema, kutaka kumuua nani Kitima nitaongea, Gwajima nitaongea, madawa yenu ya kulevya nimewachoma, na bado hayo yote kwamba mimi nawaharibia mipango yenu. Hamuwezi kutaka kumuua mtu nikaacha kusema. Na kitu kingine mnachosahau, nina simu. Mimi kublokiwa akaunti yangu, I don't mind. Akaunti niliyobakia nazo sasa hivi walichokibakiza, wanafungua akaunti za Recho Dangwa. Akaunti za Recho Dangwa mnazoziona zote ni akaunti ya Abduli, Sumai, mpaka Samia mwenyewe anafungua akaunti za Recho Dangwa. Can you imagine? Leo walikuwa kwenye kikao, akaunti ambayo imeblokiwa, walikuwa kwenye kikao na tisi usalama wa taifa. Akaunti ya hii simu ndio imeblokiwa ile. Wako hapo hapo kwenye kikao, anachekelea kaka kaka kaka. Sasa ngoja nikwambie, kuharibia mipango yenu nitawaharibia, lakini Samia, naomba uendelee kula ugali wako wa mwisho, ule ugali wako wa mwisho. Yaani namba unayopambana nao ni namba nyingine kabisa, yaani hii ni namba ambayo haigawanyiki. Umenitafuta sana, mmekuja DM, mmejitahidi kulipa mabilioni na mabilioni, bii na mabii na mabii, nimekataa, nimekataa. Evidence zenu zote ninazo. Kwa hiyo msinitafute tafute, mmeshindwa huko kote, mnakuja kwenye akaunti. Endeleeni kufunga akaunti, endelea kusoma akaunti.
Bwana nani Motra, karibu bwana. Nafurahi sana kukuona. Niko na Recho, niko na nani. Kwa mara ya kwanza jamani, leo umepanda hapa. Uko salama lakini ndugu yangu?
Usalama kidogo, lakini tupo salama.
Mchaga huyo.
Jalia we, Jalia Arusha huyo. Hoja sikia lafudhi kwanza. Kwanza hiyo ni hip hop, hiyo ni hip hop yenyewe ile piwa, hip hop piwa.
Jamani Recho, sio Mchaga. Nini shida?
Nimefikiri Mchaga jinsi anavyoongea Kiswahili chake.
Yaani wewe Recho umjui, yaani wewe Recho umjui rapa Motra kweli, umjui rapa kweli.
Mimi simfahamu kwa kweli, ndio namuona.
Asa niko poa, niko poa dingi, karibu aise.
Aise, Mungu ni mwema, nimefurahi kuwaona mko salama.
Yeah.
Ni katika kukimbia kimbia tu lakini tuko salama.
Wewe mbona location kama isomi?
Location isome, maswali aje kukutafuta. Nafanya masiara ni.
Mafele hana Malinda, atamtafuta nani yule jamani? Malinda wote amepita.
Alafu naomba niulize ni kwa nini Muliro aliongea kwa niaba ya Mafwele? Kwa nini Mafwele asingeongea mwenyewe?
Mafele siku ile alikuwa bado amekamatwa na nani na wale wanajeshi wa nani WTZ. Alikuwa bado hajaachiwa.
Kuna udhuru.
Unajua Mafele amekuja kuonekana baada ya kusema kwamba amekufa. Aliona kwamba ile inaenda ndio maana amejitokeza.
Kwani Mafwele ameshaonekana?
Bado hajaonekana, ila kuna clip ilionyeshwa ni kama picha tuna amepauka.
Sikiliza, sikiliza, nisikilizeni. Hii ni exclusive inaitwa. Mafwele yuko Mbeya na kambi ambayo yupo naifahamu. Suni yuko kule anatibiwa, hawataki aende kwenye hospitali za serikali. Nisikilizeni ninachowaambia, hiyo ni exclusive. Mafwele location ambayo upo tunafahamu, uko Mbeya. Ukitaka nikwambie ni wapi, nitawaambieni. Sasa hiyo ni exclusive. Na wewe muda wowote utakata ringi.
Yuko Mbeya.
Naomba kujua walitumia mafuta au mambo yalienda hivi hivi? Yaani kujua walifanyaje waliiba.
Hey. Kwa hiyo yuko Mbeya.
Sasa wameniita mwaini, ngoja niwe tu mwaini ishe.
Sisi wahaini sasa tutafanyaje?
Mafwele hawezi kuja, nisikilize, hospitali zote hizo hospitali za polisi kuna hospitali ya polisi iko wapi hapo? Hawawezi kumweka pale. Cha kwanza najua tutafahamu. Sio, unanisikia? Walichokifanya wamempeleka Mbeya. Sitawaambia ni wapi. Mafwele, sikiliza, Muliro, usituone sisi ni mafala. Mafwele yuko Mbeya.
Kama vinyeo vyao, hamna shida.
Sema kikubwa, mimi nafurahi nikiona mko wazima, kwa sababu mambo yaliokuwa yanaendelea ni mengi sana katikati hapa.
Ni kweli.
Mengi sana, vimetokea vimwanga vingi ambapo ikifika time tutawaambia, lakini katika kitu mimi naamini mnaweza kunizika mimi, ila mkuzika, yaani hicho ni kitu ambacho ninawahakikishia, ukweli utabaki milele, kwa sababu hata sisi tuliukuta. Kuna watu walizikwa, lakini ukweli ulibaki, na Malcolm X sijui kina nani nani, ukweli ulibaki ambao tukauona leo.
I say.
Jamani, watu wale ugali ugali wao wa mwisho mwisho, maana dunia hii itawabamaza vibaya.
Mimi nikwambie ukweli, katika wasanii mimi ambao nawafuatilia ambao wanagonga hip hop tamu Motra, afu na ni wachache sana ambao wameamua kukaa kwenye haki.
Alafu sio tu kwamba ni msanii, naomba niseme Motra alikuwepo kwenye maandamano. Naomba niongee kwa sauti kubwa.
Acha bwana.
Motra alikuwepo kwenye maandamano. Motra alikuwewe. Wewe unaficha watu kwamba Motra ulikuwepo. Alikuwa kwenye maandamano.
Yuko wapi? Yuko Bongo?
Eh?
Yuko Tanzania.
Unamuingiza kwenye mkasa nani? Let's say. Unamuingiza kwenye
Alikuwepo kwenye nanili kwenye maandamano, to be honest.
Huyu atabamazwa, wewe unaendelea kuropoka, atabamazwa huyu.
Watu wengi walikuwa kwenye maandamano, sema walivaa maski kwa sababu walikuwa wanaogopa kujulikana, lakini Motra alikuwepo kwenye maandamano huyo.
Ukienda Instagram watu wa TikTok kasachi Motra ni mwimbaji nani sana, yuko poa, anapiga hip. Yaani watu wa Arusha wengi nafikiri Motra atakuwa ananielewa. Ni sasa hivi tu wameyumba. Lakini machalio wa Arusha sisi ni watu ambao ni wagumu sana. Hatuyumbishwagwi.
Ameingia tu jamaa mwenye
Watu wa Arusha ni hawa sasa hivi baada ya kina Makonda kuingia, lakini watu wa Arusha
ameingia tu jamaa mwenye mapaja makubwa, basi ndio hivyo tena.
Kabisa. Na ana mapaja makubwa jamani kuliko mikono yake, ana matako Makonda. Hivi Makonda jioni akaenda kufanya surgery.
Unamwonea wivu zako, sasa amekushinda sasa eh?
Mwanamke mwenzangu ningesema kweli namuonea hivyo. As a man, ball zake anaweka wapi na yale mapaja yote? Au zinakuwa mbele ya ball?
Sasa yule tunajua jamani.
Zinakuwa mbele ya paja. Paja zinabeba ball.
Twa, good to see you brother.
Nuru, nilikuwa na kitu nilikuwa nataka niongezee hapo.
Asante sana kuwaona pia. Yangu hakujua ganda la risasi.
Ah,
Muulize hakujua ganda la risasi.
Ndiyo lilikuja. Mimi naambieni Motra alikuwepo kwenye maandamano na ameokota watu. Mimi ndo nawaambieni ukweli. Na ameponea chupuchupu kufa.
Nilipiga kama hapa hivi, nilikuwa na mzee wake.
Acha bwana. Asa kumbe kuna mambo mengi sana ambayo yamefichwa afu hatuyajui kabisa aise.
Yaani mambo mengi bado vitu havijaongelewa Nuru, vitu viko hivi.
Jambo la muda tu.
Kibao. Ndio kwanza kumekucha.
Jambo la muda.
Follow account ya Motra nyie. Kama watu ambao msikilizaji hip hop, fuatilieni account ya huyu msela. Mimi namfuatilia toka zamani.
Aisee, tunamtafuta ni follow.
Toka kipindi nani ana yule zeruzeru mwandishi yule nani boya boya yule. Ana mnani yule huyu anajiita sasa hivi ndo anatetea Irani na kati muda wote watu wanateseka, aposti kitu chochote, kahaba tu yule.
Yule Sasa ataiteteaje Irani? Ngozi yake yenyewe kashindwa kuitetea, ataiteteaje Irani?
Ni fala yule jamaa anajiita sijui zungu sijui nani shoga shoga yule. Kuna kipindi alikuwa na mnani,
Sasa ngozi yake yenyewe kashinda kuitetea, ataiteteaje Irani?
Nyinyi mshaona wapi Tanzania watu wenye ulemavu wanajitetea? Tanzania watu wenye ulemavu wote ni wanalamba matako ya viongozi. Mwangalie yule magoti, yule mwenye kinundu mgongoni,
Nani?
yaani
yule mwenye kinundu mgongoni anaitwa nani?
yule nusu mtu kwanza mimi bado nahitaji watoto nisije nikakufuru. Yaani kuna watu wanatusababisha hilo mpaka tuingie kwenye dhambi sasa.
Yule umesikia kaka Nuruvazi?
I swear upon my living God, I swear upon my God.
Yule mwenye kinundu mgongoni mke wake atakuwa anagongewa mke wake.
Yeye ni mtu nusu, yeye ni mlemavu, yeye ni muuaji, ana
Yeah, it's a Loveness yule yule sidhani.
Atakuwa anagongewa yule.
kibogo na bado nazaa na sitapata mtoto kama yeye. Shindwa. I rebuke that. Na yeye ni uongo.
Kuna mtu ameniambia kitu unasikia Motra, kuna mtu ameniambia kitu cha nani hapa. Sijui lakini labda tunaweza tukaingiza kwenye hoja. Wanasema yule mtu yule mwenye mwili nusu kuna uwezekano akawa mke wake pia una msaidizi labda. Wanasema hivyo. Wanasema kuna msaidizi.
Abianza atasaidiwa mwanaume gani anataka kuangalia na
Unajua
Wamboka kuuliza.
kitu gani kile?
haya,
Yule ni binadamu ni nini kile?
Yule ni mnyama, sio binadamu, yule ni kondoo, yani yule ni shetani.
ukishakuwa na roho mbaya,
Ukishakuwa na roho mbaya
ukishakuwa na roho mbaya, lazima Mungu akutafutie mwenye roho nzuri wa kuweza kusaidia familia ikae vizuri. Unajua unakuwa na roho mbaya, kwa hiyo ni must, hiyo ni must. Lakini kikubwa ambacho mimi nakiongelea na natamani tukiongelee sana,
Asisaidiwe mchezo. Na ataachaje kusaidiwa muda wote hivyo matakoni kwa Mama Samia na serikali yake? Watu wasimsaidie hau bana we.
kikubwa
kikubwa.
ongelea
How come? Mimi nasikia anasaidiwa na nani?
Subirini nani Recho. Recho na Cherry, subirini kwanza, kuna point nataka kuongea Motra hapa. Kikubwa.
Ah.
kikubwa ambacho mimi nataka nikiongelee kwamba saa ile nilisema kwamba ukweli hauwezi kufichwa milele. Na siku zote hizi nafasi zinakuaga tu, lakini ubinadamu unabaki, kwa sababu unapokuwa binadamu kwa wengine inakuwa ndo kofia ya kukukinga wewe na mvua ya mabaya na matatizo na nini, inakuwa ndo mwamvuli wa matatizo.
Yeah man.
So nyakati zilikuwa ni ngumu. Shemeji yangu lazima anajua atakuwa amehadisiwa. Kuna nyakati zilikuwa ni ngumu, tumepitia nyakati ngumu ambazo sio kwa sababu tulikuwa tunataka kupitia nyakati ngumu, ni kwa sababu tulikuwa tunafikisha ujumbe wa ukweli kwamba jamani, hivi sio sahihi, mngefanya hivi ingekuwa fresh.
Ingekuwa sahihi.
Lakini wao wakaona kwamba hivi ambavyo unasema sio sahihi ndo sahihi, hivi ambavyo unasema ni sahihi sio sahihi.
Ndio.
Kwa hiyo kama wewe unabisha, unajua zile kwamba, lakini mwisho wa siku sio ukweli wa Mwenyezi Mungu. Mimi nitasimama kwenye haki kwa sababu maisha yangu mimi ninakuwa na amani nikiwa kwenye upande, yaani upande ambao wananchi wao ndo Nakuwa na amani kuliko nikiwa nimekaa kwenye upande ambao unakuwa unatetea upuuzi na mauaji na damu na uongo na kunyenyekea watu ambao hawana hata akili. Yani kwa hiyo mimi kiukweli nisikudanganye, tubaki tu kwenye haki. Kulikuwa kuna ule sister yangu anaitwa nani bana, ule alikuwa ananifuatafuata DM sana, tunaongea sana, ghafla akanunuliwa, alinikera yule anaitwa nani yule kama mbuni shamba yule.
Ah, chana na yule puuzi ile. Anaitwa nani? Si yule cheupe yule.
Alikuwa anakuja kuja sana DM ananicheki. Sasa kuna siku alinicheki fulani, nikaona kabisa yani huyu, yani mimi unajua watoto wa Mungu, Mungu ananipaga tu idea kwamba huyu anataka kukuuza. Yani
Anaitwa Lulu ya, nimekumbusha anaitwa Lulu.
alafu
Ah, Lulu, Motra. Huyo Lulu ni mbulu kuanzia lini, saa ngapi, muda upi?
nimemwona kama yani amekaa kaa kama barabara
Hawezi kuwa mbulu bana. Hawezi kuwa mbulu.
kweli.
Yule demu mbovu vile anawezaje kuwa mbulu? Mbulu ni wazuri bana. Demu ana sura personal namna ile, anawezaje kuwa mbulu? Amebeba tako lenyewe lina mafiga, lina mabonde mabonde everywhere. Ah, bana niacheni mimi.
Nilitaka nishangae,
Alafu mviu mwenzangu yule, kwa sababu ameshakuwa mwaini, hata niseme ukweli, mviu yule. Kwa hiyo msameheni tu bure.
au sio eh?
Imeisha hiyo, nimesema I said what I said and I'm not taking back my words.
Mbona
Oh my God, kumbe.
kuliko hao wengine kwamba inashindikana akili zao.
Ana ukimwi huyo.
Hana ukimwi, ana virusi vya ukimwi. Kuna tofauti kati ya ukimwi na virusi vya ukimwi. Ana virusi vya ukimwi, ukimwi sijui, labda kama atumii dawa nao ukimwi.
Ah, kwa sababu inawezekana wote tunao, unajua wote inawezekana tuna virusi vya ukimwi.
Toa anakwambia tukome.
Ina maana upime, uje kupima.
Nyewe kwa Instagram kumechangamka. Haya, no, nombeni tumsikilize mtu wa TikTok. Siasa, ulikuwa unataka kuongeza kitu hapo.
Yeah, mimi nilikuwa nawaambia Watanzania jamani, wasanii ambao wanatusupport na sisi tuwasupport jamani, tuingie kwenye YouTube zao, kwa mfano kina Motra, kina Roma, kina nani,
Sana.
Safi, umeongea point jamani.
tuonyeshe na sisi vitendo, unaona,
Watanzania wote ambao mnatusikiliza, siasa. Watanzania wote ambao mnatusikiliza, ninajua tukiwaambia kitu mnatusikiliza kwa sababu mnapenda haki.
tuonyeshe, ingia YouTube, ingia YouTube.
Watu wa kuwasapoti ni kama wakina Motra, watu ambao wanasimama na kuwatetea nyie, sio wakina nani hao, wakina sijui wakina upuuzi gani. Motra anapiga mziki mzuri, mimi mziki wake mimi nausikiliza, unanisikia? Anaimba mashairi mazuri, yuko vizuri. Sasa watu kama ambao wanawatetea mnawaacha, afu mnaenda kutetea wakina nani? Watu wanakuja wanalamba lips, mna tuendelee siasa isee.
Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania, nataka niwaambie Watanzania kwamba tubadilike jamani. Watu ambao wanatusapoti kama hawa wasanii ni wasanii wachache sana ambao wanaunga juhudi za haki. Sasa watu hawa ambao wanasimama na sisi, ambao hata wakienda kwenye show hawapewi show, ambao hata wakienda kwenye nini wananyimwa vibali, wanawekewa vigisu. Kwa nini tusisimame na hawa wasanii? Kama uwezi, ingia kwenye YouTube channel yake, subscribe, pakua nyimbo zake, share nyimbo zake. Hawa watu ujumbe wao mwingi wanaofikisha sana kwenye nyumba. Kwa mfano ukimsikiliza Motra, ukimsikiliza Roma, unaweza ukaweka tu nyimbo zake zikawa ni nondo tosha, zikawa ni ujumbe tosha ambao unazungumzia mambo mengi sana. Kwa hiyo Watanzania, nini tena hivi? Kwa hiyo Watanzania, hebu tujaribu kuwashika mkono, tujaribu kama kuna show wanaenda tuwasapoti kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu jamani, hawa watu wanaonyesha sio kitu rahisi jamani, kufanya vitu kama hivyo sio kitu rahisi. Tuendelee kuwashika mkono, tuachane na wale wa matap tap, sijui weka nani.
Amina, amina, amina.
Kwa nini tunasapoti wale watu ambao?
Lakini nakuja Samia, acha kuuza madawa ya kulevya, acha, acha, acha madawa yako ya kulevya nitabamaiza kote yote.
Sawa. Sawa Recho, utamwambia ngoja amalizie huyu, utamwambia. Najua una hasira na Safu, una hasira na Samia wewe.
Nitamwambia baadaye, mimi nitapanda baadaye kuja kumwambia, ngojeni nishuke. Naona mnaongea vitu vya kitoto sana, sio vitu vya serious vya nani.
Ah, we ndakupasua wewe.
Muziki upo, tunasupport.
Tunaongea vitu vya kitu zima hapa, ndakupasua. Nyamaza. Endelea siasa.
Nisamee.
Nakusamea lakini sitakusahau.
Kwa hiyo mimi ujumbe wangu kwa vijana wote.
Tuongee serious issue bwana. Tuongee serious ambazo kama hizi ziko serious na ambazo zinaeleweka. Unajua muziki upo na tutaendelea kusupport.
Ah, we sikiliza Recho.
Umeshanielewa? Umeshanipata kuja kwenye
Haya. Siasa twende.
Constable Kenya